Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe amesema serikali imeunda timu ya watu 7 na kuikabidhi hadidu za rejea zenye maswali 50 itakayozifanyia kazi kwa muda wa siku 14 ili kubaini ukweli kutokana na kukithiri kwa vitendo vya wizi wa makontena vinavyosababisha wafanyabiashara kuacha kutumia bandari hiyo na kukimbilia bandari za nchi jirani.
Na bodi nimeiagiza kutafuta watu wa kukaimu nafasi hizo wenye uadilifu na wachapakazi, wajaze nafasi.
Kutokana na vitendo vya wizi wa mafuta na kushindwa kutekeleza agizo lililotolewa na serikali pamoja na Ikulu la kuiondoa kampuni ya Singirimo iliyoongezewa zabuni ya kuchukua mafuta machafu kinyume cha sheria ambayo inahusika na vitendo vya wizi wa mafuta masafi, serikali imeagiza bodi ya mamlaka ya bandari nchini kuwasimamisha kazi viongozi wote wanaohusika na kitengo cha upitishaji mafuta cha Kurasini KOJ.
Kwanza iwasimamishe kwa muda viongozi wa KOJ wafuatao. Wa kwanza ni KOJ manager, simjui jina, mimi naenda tu kwa nafasi zao. Wa pili ni jetty manager. Wa tatu ni oil terminal engineer. Sasa wapishe na I hope hilo limefanyika leo, na leo nenda mchana mamlaka ya bandari. Nikiwaona pale tena bandarini, nafikiri sasa wanaingilia na uchunguzi. Itabidi nichukue sheria, nichukue hatua za kinidhamu
Katika hatua nyingine, serikali imemteua mhandisi Madini Kipande kutoka Wizara ya Ujenzi kukaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari mara moja na kukitaka kitengo cha sheria ya mamlaka ya bandari kupitia mikataba dhidi ya kampuni ya TICS mara moja ili kuona kama inakidhi mahitaji na kukabidhi katika ofisi ya Wizara ya Ujenzi kabla ya siku ya Jumatano, kutokana na vitendo vya wizi wa mizigo ya wafanyabiashara na kusababisha wafanyabiashara toka nje ya nchi kuanza kukimbilia bandari za nchi jirani ikiwemo ya Mombasa.
ili kuondoa hali ya wasiwasi bandarini kwa yule atakayekaimu nafasi ya mtendaji mkuu. Nafasi kubwa ile ni kama wizara ile bwana, nafasi kubwa. Sasa unaweza kusema kaimu mtu pale akashindwa hata kuingia ofisini wiki nzima. Kwa hiyo tulichofanya, mimi nimeomba bodi nikubalie nimteue mtu kutoka nje ya mamlaka ya bandari, nje ya wizara. Kwa hiyo wamenikubalia pendekezo langu la kumteua mhandisi kutoka Wizara ya Ujenzi, Injinia Madeni Kipande, kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameiagiza bodi ya mamlaka ya bandari nchini kuhakikisha inanunua mita ya kupima ujazo wa mafuta ndani ya mwezi mmoja ili kubaini kiwango cha mafuta kinachoingia pamoja na malipo yote yafanyike kwa njia ya benki na matumizi ya teknohama badala ya taslim kama ilivyo sasa, kwa kuwa inapoteza muda na kuchochea udokozi na udhalimu, na kusisitiza taasisi itakayoendelea na malipo ya taslim italazimika kujiondoa kabla ya mwezi Desemba mwaka huu. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.